Namba mbili, na itabaki kuwa na utambulisho wa aliyekupa au wa mmiliki. Nitawapeni mfano, hata kama sio wote, lakini wengi tunacho hiki kitu, si ni kweli? Kinaitwa nini? Kitambulisho cha nini tunaita? Cha NIDA au cha taifa, si ndio? Tumeambiwaje hapo? Subiria mwenyewe. No, soma maneno ya Kiswahili.
Kitambulisho hiki ni mali ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kina sura ya nani? Kina jina. Ila kimeitwa ni cha mali ya nani? Ni mali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa, ila kina jina la Timothy. Hapa mmiliki ni nani sasa? Ni mimi au ni jamhuri? Tuko sawa sawa? Kama unaweka mikono watu wanapona, huo uponyaji ni mali ya serikali ya jamhuri ya mbinguni, ila umeazimishwa ili uitumie hiyo karama kukutambulisha wewe kama raia wa wapi? Praise God. Ukishika mic watu wananena kwa lugha, kumbuka nyuma ya hiyo microphone yako kuna maandishi yanasema hiki ulichokitumia hapa ni karama ambayo ni mali ya inamilikiwa na serikali ya jamhuri ya wapi? Ya mbinguni. Tumekupa wewe ili kukusaidia jamii ijue wewe ni raia wa wapi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Jamani, kuna mtu ananielewa? Tunapojadili karama tunazungumza kitu kingine kabisa. Namba mbili, karama ni hati, ni hati ya dhamana ya aliyekudhamini. Ni hati ya dhamana ya aliyekudhamini. Sisi wana idara ya muziki na uimbaji tumedhaminiwa kwa kupewa sauti, tumedhaminiwa kwa kupewa mafuta. Sauti tulipewa kama sehemu ya kipaji tulichopewa, lakini tumepewa mafuta kuifanya ile sauti kuwa na maana. Maana sio kila anayeimba anatikisa, na ndio maana ibada zetu sisi zinakera majirani, lakini muziki wa baa haukeri majirani. Sijui kama unaelewa ninachoongea. Uliwahi kujiuliza kwa nini? Inawezekana wewe una kaspika kadogo tu, lakini baa ina madude kama haya manane na yanapiga usiku kucha, ila majirani hawajawahi kuandamana. Ila wewe ukikesha usiku mmoja tu karaba baba baba yenda tazama wewe ni Mungu, ile sauti haiimbii hapa wala haiimbii hapa, inaimbia wapi? Moyoni, na inakatakata mapango ya adui, inaharibu kazi za kuzimu. Kwa hiyo wanaposema ninyi mnatupigia kelele, usibishane. Mbona kuna spika za Waislamu kule zinapiga makelele? Kelele zile na zako ni tofauti. Yaani wewe una dhamana ya kitu kingine. Yaani wewe ile sauti yako imebebeshwa ka kitu fulani toka mbinguni, kana katakata minyororo ya kuzimu, na sio kakwako. Ndio maana hutakiwi kuomba hela wewe, hutakiwi kulipia, wanakulipia wewe. Hicho ulicho nacho ukigeuza nyuma, kina nembo inasema hiki kinachoharibu, kinacholeta kelele kwa watu ni mali halali kabisa inayomilikiwa na serikali ya jamhuri ya wapi? Ila tumekupa wewe ili kukusaidia jamii itambue wewe ni raia wa wapi? Wa mbinguni. Kuna mtu ananielewa? Wenye passport zile za kusafiria, passport zile zimeandikwa, na hiyo ndio sehemu yetu ya tatu. Sehemu ya tatu, karama ni nini? Ni kitu ulichopewa ili kikusaidie. Wakati ukifika kinahitajika, kitarejeshwa. Karama ni kitu ulichopewa, alichopewa mtu ili kimsaidie kwa muda, kwa wakati, na wakati utakapokamilika kitarejeshwa kwa aliyekupa au kwa aliyekukabidhi. Jamani, nisikieni amen. Nisikilizeni watu wa Mbeya na wana DMS wote wanaonisikiliza nchi nzima na duniani kote. Naomba niwaambie, tumedhaminiwa, tumepewa dhamana. Semeni amen. Mbona amina ni ndogo?
Amen.
Yaani huo uwezo wako wa kupiga kinanda na hicho kinanda kikipigwa unasikia mtu anasema uvimbe mayayuka. Usitoke unasema yaani mimi mkali jamani, mimi mkali mimi. Kanda ya kusini yote hamna mtu. Mimi nikishikaga mic wote flat. Sisi wote kweli flat. Ila nyuma ya hiyo mic yako hiyo kuna kaneno kanasema hii ni dhamana. Wanaoelewa waseme amen. Ni mali ya serikali ya jamhuri ya wapi? Ya mbinguni, sio yako. Jamani, nisikieni amen. Yaani mimi na wewe tumeshikilia hiki, tumeshikilia hiki, tumeshikilia hiki, tumeshikilia hiki, tumeshikilia hiki, tumeshikilia. Niendelee? Vipo vingi na bado vimejaa huku ndani. Vinatosha. Yaani hivi vyote vina sura yangu na jina langu na jina langu na sura na jina, vyote vina sura na jina. Lakini ukivigeuza tu kwa nyuma kidogo hivi, kwa mfano hiki ni cha TAG, kinasema hivi: mwenye kitambulisho hiki ni mchungaji Msimiko wa kanisa la Tanzania Assemblies of God wa TAG. Tafadhali kuna kaneno nakatafuta hapa. Kuna kaneno nakatafuta hapa. Kitambulisho hiki kikiokotwa kirudishwe kwa katibu mkuu wa Tanzania Assemblies of God. Kinarudishwa sio kwa Timothy Mwita, kinarudishwa kwa katibu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Morogoro Road, mtaa wa Lubada, mkabala. Sasa hii ilikuwa ni wakati makao makuu yako Dar es Salaam. Sasa hivi kinarudishwa wapi? Dodoma. Ila kina sura na jina la nani? Manake mimi nimekishikilia, ila kina wenyewe. Jamani, semeni amen. Kuna mtu ananielewa? Unajua kama kuna kosa tunalikosea sana sisi watu wa idara ya muziki na uimbaji ni kufika mahali tukadhani. Juzi nilikuwa naongea na mwimbaji mmoja, nimemkaribisha kwenye ibada, amenitumia bajeti ya milioni 211. Ndio. Yaani nilipe milioni 211 ndio aje mwezi wa 11 kanisani kwangu. Naeleweka vizuri eh? Yaani huyo amegeuza hiki kitambulisho mali yake. Yaani amefuta mambo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefuta mambo ya katibu mkuu wa TAG, amefuta mambo ya Wizara ya Mambo ya Ndani inayomiliki passport, amefanya kila kitu ni cha nani? Ni cha kwake. Yaani huyo anatafutana na polisi sasa hivi. Yaani polisi wanamsaka, amepotea na kitambulisho. Hii lugha naongea mnaelewa? Yaani huyo anatafutwa sasa hivi. Nawaambia kweli. Wewe unaniambiaje mimi kitambulisho hicho ni mali yako? Sio mali yako. Unaniambiaje nikupe milioni 211? Unaniambiaje nikulipe laki ndio uje upige gitaa? Unaniambiaje nikulipe laki ndio uje uimbe? Maana yake umepotea na kitambulisho cha serikali wewe. Unasakwa sasa hivi. Yaani ukikamatwa unawekwa ndani kwa muda ili utulizwe akili. Na ndio maana wengi baada ya kutoroka na vitambulisho waliporudishwa wamekaa, sasa hivi huduma zimeondoka. Kuna mtu anaelewa ninachoongea?
Amen, amen.
Huyu mkurugenzi anaongea mambo gani haya? Haya ndio unatakiwa usikie.
Amen.
Unajua kwa bahati mbaya sana tumesugarcoat sana, yani tumewekaweka visukari sana kwenye huduma hii. Huduma imekufa. Kanisa limepoteza huduma. Leo hii kanisani unatakiwa wewe uongoze praise kwa kuwa uliimba vizuri last week, watu wakajaa Roho Mtakatifu. Wiki hii umeamua kuchelewa makusudi ili wahisi uwepo wako kama haupo hivi. Jamani, tufanyaje yule mtumishi aje? Yaani sasa hivi hata ukikaa kwenye kiti unakaa na kichwa umenyanyua juu, yani unasubiri wakuite. Yaani naomba niwaambie wewe una bahati tu, umekabidhiwa kwa kitambulisho. Ulitugaragaza juzi wiki iliyopita. Garagara zaidi wewe leo kabla hujapanda madhabahuni kipindi kijacho. Wanaonielewa waseme amen.
Amen, amen.
Naomba niwaambie nyie watu wa kanda hii ya kusini, majimbo yote haya ya Mbeya na vitongoji vyake na section zake. Naomba niwaambie Mungu ametupa dhamana ya kusimama kwenye kiti chake cha enzi na kutikisa Kile kibuyu cha uwepo wake kuwamwagikia watu wake.
Amina, amina.
Jamani nisikieni amen. Yaani sisi tumepewa dhamana. Yaani sisi tumefanywa kama kina Samueli. Samueli alipoenda kumpaka mafuta Daudi, alienda na nini?
Pembe.
Na pembe. Akapasua ile chupa ya mafuta, akamimina ndani ya pembe ili afanye nini? Sisi tumemwagiwa. Baada ya kumwagiwa tumeruhusiwa kuyatumia hayo mafuta tutembee nayo.
Amen.
Ukishika microphone watu wanashangaa. Sauti yako yenyewe inaparaza hata ieleweki, lakini watu kuna kitu kinatokea, unajiuliza sauti yake mbaya mbaya, lakini mbona akiimba kuna kitu fulani kinatokea. Nasikia kama vile kuna vitu vinatembea kwenye mwili. Unagundua umedhaminiwa, yani umepewa kitu fulani. Jamani semeni amen. Haleluya.